Unajua, unapotazama Biblia kwa ukaribu zaidi, ni kana kwamba hapo katikati Mungu alipoteza umaarufu wake. Ni kama vile miungu mingine ilikuja kukamata mingi sana. Na ukiangalia Uru ya Ukaldayo ambayo ilikuwa ndiyo kama Amerika ya leo kwa wakati huo, ambapo kulikuwa ndio kunaonekana kuna ustaarabu na tafiti za kisayansi na kila aina ya masuala ya engineering unayoyafahamu wewe, ikiwa ni maarufu sana Uru ya Ukaldayo, ikiwa ina majengo ya ajabu, kilimo na kila kitu. Watu walifikia kiwango cha kuabudu miungu mingine, wakiona ndiyo ambayo imewapatia akili ya kufanya yote yale. Katikati hapo ndipo Mungu anamuinua Ibrahim akitokea kwenye familia ambayo ilikuwa inaabudu miungu wengi. Lakini si hivyo tu, ni familia ambayo pia ilikuwa inatoa kafara za watoto wao. Zama zile ilikuwa katika eneo lao lile, baadhi ya miungu ilikuwa inadai kafara za watoto kama vile Baal na miungu mingine yote, na ilikuwa ni maarufu sana. Hapo ndipo Mungu anamtoa Ibrahim. Mungu anamtoa katika nchi yao akiwa na baba yake anaitwa Tera. Mungu anahitaji kuunda familia ndogo ambayo inakuja kuibuka na kutangaza habari njema katika dunia nzima ili Mungu wa kweli ajulikane. Haikuwa rahisi, maana katikati ya kuinuka kwao upinzani ulikuwepo. Mungu anamuinua Ibrahim pamoja na Sara mkewe wakiwa hawana mtoto, lakini Mungu anatangaza ya kwamba kupitia yeye dunia yote itabarikiwa, ataitwa baba wa mataifa, lakini akiwa hana mtoto. Ninakupa habari njema wewe unayenisikiliza leo. Mtazamo wa Mungu sio mtazamo wako. Unaweza ukajiona uliyekaukiwa, unaweza ukajiona duni, unaweza ukajiona asiye na matunda au matokeo katika maisha. Mimi sijui unapitia nini, lakini Mungu amekusudia. Haijalishi unapitia ukavu na ukame kiasi gani, haijalishi unapitia utasa wa aina gani, katikati ya utasa wako Mungu atazalisha matunda ambayo kila atakayeyaona atakiri, hakika Mungu ametenda. Watu wanakuona mlevi uliyeshindikana. Watu wanakuona mrahibu wa pombe, madawa kulevya na bangi. Mungu anakuona katika jicho lingine, yuko bize kukutengeneza. Mungu anachohitaji ni ushirikiano kati ya wewe na yeye. Kwa lugha nyingine, anapokuambia jambo anahitaji ushirikiano wako. Unapoenda kuchomwa sindano hospitalini ili uweze kupona, haina maana ya kwamba daktari aliyekuandikia sindano anakuchukia, ila analenga uweze kupona ugonjwa. Lakini unapotoka chumba cha daktari, unapoelekea chumba cha sindano, ukaamua kukimbia, umekataa kutoa ushirikiano kwa nesi ambaye anakwenda kukuchoma ile sindano. Lakini ukifika pale kwa nesi, anapokuambia nyoosha mkono wako, sindano yako ni ya kwenye mishipa, unanyoosha mkono, unatoa ushirikiano. Anapokuambia sindano yako ni ya kwenye misuli, unageuza upande huu ili aweze kuchoma, unatoa ushirikiano. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu anapohitaji kukutoa kwenye shimo la aina yoyote, anachohitaji ni ushirikiano. Mungu anapokuambia shika kamba, wewe shika kamba. Mungu anapokuambia usiende baa, usiende baa, maana kule ndiko mtego wako ulipo. Mungu anapokuambia usiende kwa wale marafiki ambao wanakushawishi kwenda kuvuta bangi, wewe kazi yako ni ushirikiano. Anapokuambia usiende, usiende. Hicho ndicho Mungu ambacho anafanya. Mungu anachohitaji ni ushirikiano. Anamuinua Abraham, anamwambia toka katika nchi yako, nenda katika nchi nitakayokuelekeza. Hivyo ndivyo familia ilivyoibuka. Akazaliwa Isaka, akazaliwa Ishmaeli kabla ya Isaka. Wote wanazaa watoto 12. Ishmael anazaa masaidi 12. Lakini baadaye Isaka anakuja kuzaa Yakobo na Esau. Nilitaraji watoto 12 watokee kwa Isaka moja kwa moja. Ishmael anapata 12 direct, lakini Isaka anapitia mchakato. Sio kila kitu ambacho Mungu atakutendea kama alivyomtendea mwingine. Sio kila muujiza aliyotendewa mwingine utatendewa na wewe. Vipofu waliponywa kwa aina tofauti.
Mmoja Yesu alimtemea mate akamwambia nenda ukanawe katika birika la Siloamu. Mwingine Yesu anamshika tu na anafunguliwa. Ukija kwenye ukoma ni hivyo hivyo. Usikariri njia ya utendaji ya Mungu. Kazi yako ni kusubiri Mungu atende na uamini ya kwamba ni mwaminifu na atatenda. Katika Isaka anazaliwa Esau, anazaliwa Yakobo. Yakobo anapozaliwa anakuwa na watoto 12. Na si kwamba naye anaanza kwa wepesi, anapitia hatua ya kudanganywa, anapitia hatua ya matokeo ya mambo ambayo alimfanyia ndugu yake, lakini anajua namna ya kuwa karibu na Mungu kiasi kwamba kila jambo ambalo linatokea katika maisha yake lina makusudi ya kimungu ndani yake. Katika wale 12 ambao wanazaliwa kama watoto wa Yakobo, ndipo wanaendelea kukua. Familia ambayo haikuwa na sura nzuri sana tukilinganisha na familia za leo, lakini kwa wakati huo ilikuwa ina nafuu kuliko familia zote. Ai, mchungaji, sikuelewi hapa. Hii familia ya Yakobo unapoitazama, pamoja na kwamba ni familia ambayo Mungu anajitambulisha ili akaonekane katika dunia, ilikuwa na changamoto zake nyingi sana, lakini ndio ilikuwa ina nafuu kuliko familia zote. Mchungaji, sijakuelewa. Bado naendelea kukuelewesha zaidi. Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Neno neema ni upendeleo. Yaani kwa wakati ule wa Nuhu, huyu mzee ambaye anajua kutengeneza pombe, maana usije ukaniambia kwamba eti alitengeneza pombe, alianza kujua kutengeneza pombe baada ya gharika. Hapana, lazima alikuwa na ujuzi wa kutengeneza hata kabla ya hapo. Huyu ndiye mwenye nafuu. Nenda kaangalie familia ya Lutu. Familia ya Lutu pale Sodoma ndio ilikuwa ina nafuu. Lakini ukitaka ujue kwamba na yenyewe ilikuwa imeharibika, nenda kaangalie kitendo ambacho watoto wake walimtendea baba yao. Hapo ndipo utajua ya kwamba kulikuwa na changamoto ziko hapo. Kwa hiyo Yakobo ambaye tunamtaja hapa, pamoja na ubora wake wote na Mungu anapitia hapo, lakini alikuwa na changamoto katika familia yake nyingi sana. Mmoja wapo ni kwamba Reuben, kijana wake wa kwanza, alikuja kulala na mke mdogo wa Yakobo. Aibu iliyoje! Yuda ambaye Yesu anatokea alikuja kuzaa na mkamwanaye. Hebu angalia changamoto zilizoko hapo. Kwa wote ukiangalia wana shida. Wewe ni nani unayenitazama leo? Umejidharau na kujiona duni kiroho, kwa sababu hata kanisani huna cheo, kwa sababu hata kanisani hujachaguliwa hata kufagia, hutambuliwi, unajiona kuwa duni. Nataka nikuambie, hujui ulichokibeba. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu anahitaji wewe kwa jinsi alivyokuita ukatangaze habari njema ya wokovu kwa watu wengine. Maisha yako yakawe ni ushuhuda. Unajua, tunaposema kutangaza habari njema, kuna mtu ananitazama anadhani kwamba huenda Mungu anamuita kuwa mchungaji. Uchungaji ni karama, uinjilisti ni karama, lakini kila mmoja anatenda kazi ya Mungu kulingana na mazingira yake yalivyo. Kuna mtu mwingine hawezi kusimama kuhubiri, lakini anaweza kuwawezesha wahubiri wakaenda kuhubiri kwa mali zake, kwa sadaka zake. Mungu ndivyo amekuita kuwa hivyo. Lakini kuna mwingine Mungu amekuita kuwa fundi mitambo tu, kazi yako ni kutuni mitambo iende vizuri, nawe pia unatangaza habari njema. Mungu amekuita kwa ajili ya kazi hiyo. Kila mmoja ameitwa kwa kazi yake. Hujui ulichokibeba, hujui ulichokibeba.